Familia moja katika eneo la Oloolua, kaunti ya Kajiado imefungiwa katika boma lao baada ya kujipata katika kisiwa kufuatia kufurika kwa barabara mbili wanazozitumia kutoka nyumbani. Kutengenezwa kwa reli ya SGR juu ya barabara hiyo kunadaiwa kuchangia hali hiyo, kwani maji yamefungiwa chini ya daraja hilo lenye urefu wa mita kadhaa. Martin Mwangi na taarifa hiyo.
Familia hii ya watu 12 katika wodi ya Oloolua, kaunti ya Kajiado imekuwa sawa na wafungwa kwao nyumbani, kwani imetengwa kutoka kwa dunia nyingine. Kwa takriban mwezi mmoja tangu mvua ianze kunyesha, imekuwa vigumu kwao kutoka nyumbani. Sababu ya hilo ni kuwa eneo hili la barabara inayopakana na nyumba yao limefurika na kutengeneza bwawa dogo. Kwa muda wa mwezi mmoja, imekuwa vigumu kwao kupata chakula ama huduma za afya.
Tumefungiwa hapa na maji pande hii, pande hii, hatuna njia ya kutokea. Sasa tumekuwa na shida, hata huyu mtoto akizaliwa tulimpitisha hapa juu ya reli, na ni duru tulisema kama wamama ndio waweze kutufungulia.
Ili kuweza kutoka au kuingia katika boma hilo, wanalazimika kutumia njia nyembamba na yenye giza ndani ya msitu wa Oloolua ambapo wanahofia usalama wao. Wapita njia wanaotumia barabara hiyo inayounganisha Oloolua na Ngong pia wameathirika, ikiwemo wanafunzi wa shule ambao wanalazimika kufanya mzunguko wa kilomita kadhaa.
Security ikuwe baya ni hii barabara. Watu wamejua hakuna njia ingine ya wakaaji wa pande ile, ni hii barabara, na vile imejaa maji, hatuna mahali ya kupita. Kama mimi nimetoka shughuli za kanisa, mzee wangu ndiye alinisindikisha na saa hii ananingojea hapo.
Wakazi sasa wanalilia shirika la reli nchini kuondoa maji hayo haraka iwezekanavyo. Ila shughuli hiyo inaweza kuchukua muda, kwani shirika la huduma ya misitu nchini inafaa kukubali maji hayo kuondolewa kupitia msitu huo kwenda kwenye mto ulio karibu.
Tuliweza kwenda kama community kwa Kenya Forest na tukaomba tupewe nafasi kidogo ili tuweze kudrain hii maji kutoka kwa kware ambaye iko pale nyuma, ili hiyo maji iweze kutoka yote, kwa sababu drainage ya hii mahali ni hiyo kware, na hiyo kware imejaa.
Martin Mwangi, NTV.